Story ya bamboo tree ya Kichina, sawa? Hii ni bonge la story ambayo lina inspire sana. Mimi nilikuwa nilisikiza hii story, kuna jamaa anaitwa Les Brown alikuwa anaitwa hii story kila siku. Umeona? Okay. Hii story inafanana kabisa na story ya tembo. Tawahadisia zote mbili kwa pamoja. Lakini nitaanza na bamboo tree. Ipo hivi. Unapolima hii bamboo, huu mwanzi wa Kichina, sawa? Mwanzi wa Kichina ni mwanzi ambao una thamani kubwa sana sokoni. Maanake ukiuvuna, nadhani kuna bidhaa yetu moja inatengenezwa na bamboo. Inaitwa Antida. Antida. Sasa huu mwanzi, hii story ipo hivi. Mwanzi huu unapolima, kwanza, kwa mfano chukua mfano eka 100 za mwanzi. Unapanda mwanzi humo ndani. Na kuchukua mfano mtu mwingine kalima mchicha au kalima mahindi, umenipata point ya eka 100. Mnaanza. Mwaka wa kwanza mnamwagilizia, si ndio hivyo? Ndani ya mwaka wa kwanza mtu wa mahindi amelima, amevuna mara moja, mara mbili, mara tatu. Huyu mwanzi bado ametulia. Mwaka wa pili unamwagilizia. Okay? Huu hata kuota hata kuchomoza bado. Yule kule tayari kashavuna tena na tena. Mwaka wa tatu. Mwaka wa nne bado hamna kinachoonekana. Ndio maana hata wakija watu watakwambia kwamba hamna anachokifanya huyu jamaa. Amerostika sana yani. Cheki, hamna. Yaani unamwagilizia nini wewe? Hamna kinachoonekana. Mwaka wa tano hamna. Mwaka wa tano na siku moja. Huu mwanzi ndani ya wiki moja au mbili unaota futi nyingi kwenda juu. Umenipata? Na ukishaota vile, ukivuna mwanzi mmoja tu mavuno yake ni gharama yake ni kubwa zaidi ya hiyo eka hizo. Lakini kuandaa ni kazi. Umenipata? Hii story inafanana kabisa na ya tembo. Umenipata? Ukimchukua panya leo akapata mimba, anazaa watoto wengi. Mwaka wa kwanza tembo hamna. Binadamu kashazaliwa, sio hivyo? Mwaka wa pili ndio tembo anazaliwa. Umenipata? Lakini swali ni hapa. Tembo akipita hivi kila mtu anashangaa, sio hivyo? Of course yani. Lakini panya akipita hamna anayejua, anajificha anakimbia huko zote.
Atapewa jina.
Okay. Umenipata eh? Maana yake hii hapa. Chochote kitu ambacho ni kikuu, ambacho kinatakiwa kiwe kikubwa, kinatumia muda mrefu sana kukitengeneza. Tuko pamoja eh? Hiyo imetokea mimi kwenye biashara yangu hiyo. Ukiwa unafanya biashara yako wewe hapa sasa hivi, unafanya vitu vinakuwa vionekana. Haimaanishi kwamba vionekane, vinaonekana, vipo ila havionekani katika ulimwengu wa nini, wa nyama. Hii story ina inspire sisi ambao tunataka tufanye vitu vikubwa, tujenge empire kubwa zaidi. Unapofanya kila siku, endelea kufanya kila siku. Asanteni jamani.